Talaka, talaka, oh talaka, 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 talaka.
Mwenyekiti, mi tatizo langu ni lile lile. Yaani mimi nimechoshwa na tabia za mume wangu, nimechoshwa, nimechoshwa, nimechoka. Yaani mume wangu hanisikilizi. Hata nikitaka nikae niongee naye wala hanisikilizi. Hanipi hata muda wa kukaa naye. Kwa hiyo mimi ninachotaka hapa naomba tu anipe talaka yangu.
Bwana mkubwa, umesikia maelezo ya huyu mkeo?
Nimesikia.
Mara nyingi huyu mkeo anakuja sana kwangu na ameleta malalamiko mengi sana kila mara, na bahati nzuri umekuja. Wewe unasemaje
Lakini mimi siko tayari kumpa talaka mke wangu.
mama? Si umesikia maelezo?
Baba, mwenyekiti, mimi nimechoka. Nikwambia mara ngapi nimechoka? Eh? Nimechoka bwana.
Mama, naomba mnisikilize. Ombi langu kubwa, kulingana na maelezo aliyotoa mume wako, amesema yeye hataki talaka. Sasa naomba kama mwenyekiti, unajua mimi kama mwenyekiti kawaida mimi ni kupatanisha watu, sio kugombanisha watu, sawa? Naombeni sana, naombeni sana, hebu mrudi mkazungumze, mkakae, mkasikilizane tafadhali, tafadhali, naomba, naomba sana, kwa sababu mimi kazi yangu sio kutoa talaka. Kazi yangu mimi ni kupatanisha watu. Kaka, naagiza nendeni nyumbani mkazungumze, japo hata mwezi mmoja, baada ya siku 30 uje tena. Hapo ndo nitajua cha kufanya kama kiongozi. Mje hapa, tutayazungumza, tutayamaliza, na ikishindwa nitawapeleka mahali ambako tunasimamia masuala haya.
Mimi mwenyekiti, sina tatizo. Labda mwenzangu tu, lakini katika hili mimi sina tatizo.
Mama, si umenielewa? Si nimeeleweka?
Asante mwenyekiti.
Haya.
Oh. Mr. Charles.
Patoni, kama kaa mzima.
Sana bana. Shem.
Fresh.
Habari.
Safi mambo.
Poa.
Naona zigo hiyo.
Ya ni kweli. Naelekea kwa Dobi akafuefue. Si unajua?
Okay. Oh bwana.
Aise, ni kweli bana, kwa sababu nilivyokuwa nakuja naona kwa mbali nimependa sana. Ni hamwezi amini imenitamanisha sana mimi kuoa.
Kweli mimi na mke wangu mambo safi kabisa.
Yani naona. Mambo sio mabaya aise, yani naona mna smile, mna happy, nimependa sana.
Kweli bwana.
Kweli. Basi poa bana, mimi ngoja niingie hivi nimwahi.
Haina shida.
Ah, Shem, karibu.
Ah, asante bana.
Ah.
Poa.
Mke wangu, kwanza naomba nisamehe, lakini sioni sababu mimi na wewe yaani kununiana. Pili, tunadhalilishana kwenda kwa mwenyekiti, na hatuwezi kuishi kununiana kama hivi hivi. Tutaishi kama hivi mpaka lini?
Siwezi kuendelea kuishi kama mtumwa, na tutaishi hivi mpaka pale nitakapopata haki yangu.
Sawa, haki yako utapata, lakini hatuwezi kuishi kwa kununiana. Mi naomba tuishi kwa amani, furaha na upendo mpaka pale tukapotimiza siku 30. Punguza hasira zako basi. Wewe ni mke wangu, naongea na wewe, haki yako utapata tu. Tafadhali naomba tuishi kama marafiki.
Mimi na wewe sio mke na mume tena, kwa hiyo hatuwezi kulala pamoja. Utachagua ulale kitandani au chini.
Yaani katika siku ambazo sijawahi zielewaga ni siku kama ya leo Alhamisi. Yaani mpaka saa hizi mwanangu hatujaingiza kichwa hata kimoja. Yaani sijui inakuwaje ila sijatokea kuelewa kabisa. Alafu na ukiangalia kuna baadhi ya mahitaji hapa inatakiwa tuongeze. Hatuna hela yoyote mpaka sasa hatujaingiza kichwa hata kimoja. Au kama una balance wewe mwanangu.
Hapana, sina hela yoyote hapa.
Yaani unajua siku ya leo mwanangu ni tofauti kabisa na nilivyokuzoea.
Uko sahihi.
Niko sahihi kwamba una kitu ambacho kinakusumbua, si ndio?
Sikia mwanangu, wewe ni mshikaji wangu. Kiukweli mimi na mke wangu hatuko sawa.
Unajua sina uzoefu wowote wa ndoa, lakini labda unaweza ukanishirikisha kidogo, ninaweza nikakushauri.
Mambo ya ndoa ni mazito. Kwa sasa hivi ndoa yangu ilipofikia, muda wote naweza kuvunjika.
We,
Yeah.
yaani unajua mimi nishazoea ndoa kuwa na migogoro ni kitu cha kawaida, lakini kwa ndoa yako ilikofikia kiasi kwamba leo au kesho ndoa inaweza ikavunjika imenishtua sana hii.
Elewa hivyo mwanangu. Siko sawa, yaani mimi na mke wangu kwa sasa hivi hatuko sawa.
Ni kama nilivyokuelekeza, siku yoyote ndoa yetu itavunjika.
Chazi, mimi unanishangaza sana. Yaani muda wote mwanangu tunafanya kazi humu ndani, tunashinda pamoja kama hivi, kumbe ndoa yako inasumbua na huyo mke wako Molly.
Yeah. Hivi nakwambia hivi, moto unawaka.
I see. Pole sana bana.
Si mimi wala si yeye.
Pole sana. Yaani mimi nikajuaga labda ni migogoro tu kawaida ambayo tumeanza kusikia tu wanandoa, lakini mpaka kiasi kwamba unawaza leo kesho ndo kuvunjika baba. Pole sana mzee wangu.
Hizi ndoa zionage tu hivi.
Au amesanuka nini issue ya nani huyu? Anaitwa nani huyu?
Hamna kitu kama hicho.
Sasa shida nini?
Basi tumalize mambo ya hapa na pale.
Ah, sema baba unazingua. Mimi kila siku nakwambia mzee, tosheka na mkeo wapi? Yaani mteja akija mwanangu unaruka naye, akija unaruka naye wewe.
Nisikilize. Kama ukosa vya kuongea basi bora nyamaze kimya. Nimekuletea mimi kwamba nina matatizo yangu, mimi na mke wangu hatuko sawa. Ndoa yangu iko yani hatarini. Wewe tafuta ajabu. Hivi vitu vya ajabu mambo yanahusiana nini?
Biblia inasema mwanamke mpumbavu anaharibu ndoa yake, lakini wewe ni mwanaume mpumbavu wa kwanza kuharibu ndoa yako. Mimi siwezi kumlalamikia mkeo, mimi nakujua tabia zako baba, kila siku nakwambia.
Alafu unavyoropoka unaangalia vitu vingine, sawa?
Ah, kwani tushinde kuambia ukweli baba? Tuachane tufanye kazi.
Shoga yangu, kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo? Yaani tangu nimezaliwa sijawahi ona kitu kama hicho wala kusikia, sijawahi ndo nasikia kwako.
Shogangu, shogangu, ndoa ni ngumu mama. Yaani mimi mpaka nafanya hivyo, tujue amenifika hapa. Mama, mume wangu ni yuko bize. Yaani sijai kupata muda niongee labda na mume wangu nifanye nini. Yaani yuko bize mama. Hey, na akirudi hapa nimechoka. Uliza sasa, muda wote simu. Simu zenyewe za wanawake, ukimuuliza wateja, wateja. Hata ungekuwa ungeweza.
Hapana, mimi nisingeweza.
Yaani mimi toka nimeolewa sijai hata kupata muda wa kukaa na mume wangu kuongea naye. Labda tukayajenga mume wangu hapa tufanye nini, tufanye. Sijawahi mama. Hey.
Lakini pambana. Pambana, yani mpaka afanye unachotaka.
Alafu sasa mimi ni yangu sio kama nataka kubomoa. Shida yangu mimi ni kujenga ndoa yangu. Kwa hili hatoboi.
Shoga yangu, pambana mpaka afanye kile unachokitaka.
Halo,
Halo.
mambo
Poa tu, inakuwaje?
freshi, nani?
Ah, unaongea na Tony Songa Mbele.
Eh, Tony. Lakini wewe mbona ni msumbufu? Haya, umenipigia una shida gani?
Kwanza naomba unisamehe kwa kupigia simu kwa namba ngeni, lakini ukweli ni kwamba Angel, mimi nashindwa Angel, yani kila nikijitahidi kukupotezea na kukusahau mimi nashindwa mama. Kwani usinielewe?
Haya, unataka mimi nifanyaje?
Nataka unikubalie.
Nishasema siwezi
Angel.
na sitaki, yaani siwezi.
Angel. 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 Ah.
Pokea basi. Angel, basi naomba nisikize mara ya mwisho mama, naomba usiikate hii simu sawa? Kama utojali baadaye naomba tuonane basi. Dakika moja tu mama, nakuona dakika moja tu. Kuna issue nataka nikwambie. Angel.
Sawa. Ulisema tutaishi hivi mpaka mwisho pale utakapopata haki yako. Lakini sina amani. Sina furaha. Naishi kwa kuhofia. Hii inanipa shida sana kiukweli.
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Sidhani kama kuna kitu kimebadilika. Siku unayonipa talaka yangu, naomba unifanyie sherehe kama siku ambavyo ulikuja kunichukua nyumbani kwetu kwa shamla shamla na sherehe na mbwembwe nyingi.
Inawezekanaje?
Inawezekana.
Sidhani kama itawezekana.
Lazima iwezekane.
Ni kitu ambacho hakitawezekana.
Itawezekana Chazi.
Sidhani kama itawezekana.
Talaka, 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 oh talaka. Talaka, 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 oh talaka. Maumivu moyoni, moyo unauma,